Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii kutokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA, ofisi ya Kanda Kaskazini. Tupo katika ziara ya siku 3, ziara ya uelimishaji kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ambapo kwamba ziara hii itahusisha wilaya mbili, wilaya ya Siha na wilaya ya Mwanga. Katika siku ya kwanza tutakuwepo wilaya ya Siha, then tutaenda wilaya ya Mwanga kutoa elimu katika makundi mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Na haya ni maelekezo ya Kamishna Jenerali Aretas James Lyimo wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, ambaye amefanya kazi kubwa sana katika eneo la ukamataji pale mkoani Morogoro. Zaidi ya ekari 1165 za dawa za kulevya aina ya bangi zilipata kuteketezwa. Lakini vile vile hivi karibuni amefanya press conference, zaidi ya mifuko ya dawa kulevya aina ya skanka 1135 ambayo ilikuwa na uzito sawasawa tani 1.8 ya dawa kulevya aina ya skanka ilipata kukamatwa, ambayo kwamba ilikuwa inahusisha watuhumiwa watano. Kamishna Jenerali ametupa maelekezo kwamba baada ya kufanya operation mbalimbali katika mikoa ya kanda kaskazini, vile vile tuendelee kutoa elimu kwa umma kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kwa leo katika siku ya kwanza tumetoa elimu katika maeneo matano tofauti. Eneo la kwanza tumetoa elimu kwa madereva wa vigari vidogo almaarufu kama Noah, ambavyo hivi mara nyingi vinabeba dawa ya kulevya, hususan dawa za mashambani, dawa aina ya mirungi na dawa aina ya bangi. Kwa hiyo tumewahamasisha na kuwapatia ufahamu mpana, wafahamu madhara ya kusafirisha dawa za kulevya. Wanaweza wakafungwa miaka 30, wakafungwa maisha pamoja na vyombo vyao kutaifishwa. Lakini baada ya hapo tukaenda kutoa elimu mashuleni. Tumeenda katika shule mbili za sekondari. Shule ya kwanza inaitwa Namwai Sekondari, lakini shule ya pili inaitwa Matadi Sekondari. Kote tukatoa elimu kwa wanafunzi wasijihusishe na matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu yanaweza kukatisha ndoto zao za kimasomo. Baada ya hapo tumekuja kutoa elimu kwa askari wa akiba mgambo. Sasa hawa ni wadau muhimu sana katika mapambano kwa sababu wao ndio askari wa akiba watarajiwa, watakuwepo field, watakuwepo mtaani. Tunashirikiana nao sana tukipanda kule Kisimilo Snoni katika kuendesha operation. Kwa hiyo wakipata ufahamu mpana, tutakuwa tumerahisisha mchakato wa mapambano dhidi ya vita hii ya dawa za kulevya. Lakini vile vile tumemaliza kutoa elimu katika eneo la soko la Sanya Juu, ambapo tumetoa elimu kwa watu ambao ni wakazi, wananchi, wapita njia, wafanyabiashara kwa ujumla, wafahamu madhara ya matumizi pamoja na biashara ya madawa za kulevya na wafahamu mahusiano makubwa yaliyokuwepo kati ya rushwa na dawa za kulevya.